Tuna faraja kubwa na tukuambie kwamba sisi watumishi wa umma ambao tuko hapa tutafanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha ndoto zako na matamanio yako na mahitaji ambayo wananchi wanayo yanatimia kwa 100%.
Ukifanya uweze ukakijua wewe, lakini kuna watu mimi nakiona hapa ni kama umetengeneza tu mahusiano makubwa kati ya Wakristo na Waislamu. Maanake naona baba paroko yupo, shehe wa mkoa yupo, shehe wangu wa wilaya yupo. Kwa hiyo hicho ndio mimi napata picha tu kwamba ulichokifanya umejenga muhimili wa aina hiyo kwamba sisi ni binadamu tunamuomba Mungu kwa namna vyovyote tutakavyomuomba, lakini cha kwanza ni mahusiano. Haya ndio umeyafanya.
Unapopata viongozi wanaojitambua na wanasimamia wajibu wao, moja, tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, kwa sababu ni neema. Pili, tuna wajibu wa kufuata, na tatu, tuna wajibu wa kuwaombea.
Ni kushukuru na kukupongeza kazi kubwa unaoifanya kwa ajili ya kuondoa migogoro ya ardhi katika taifa hili. Hongera sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu na hekima katika kusimamia majukumu yako, ikiwa ni kumsaidia waziri mwenye dhamana, vile vile kumsaidia rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo tuendelee kuombeana. Ni kazi kubwa sana kuongoza watu, kwa sababu wewe huna maarifa yanayowazidi. Wakati mwingine wanayo maarifa yanayokuzidi. Niwaombe, ili niombi kwenu wote. Wakati mwingine mwanadamu akizaliwa anazaliwa na ulemavu, na ulemavu ule sio lazima uwe wa kukosa kiungo cha mguu. Anaweza kuwa na ulemavu tu, akitembea watu wanasema anaringa huyu, kumbe hamjui alichopewa umbile na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwe karibu karibu, mambo yote tuyazungumze, kwa sababu msiponipa nafasi ya kunikalisha chini na tukazungumza, mimi nitaona kama nakwenda vizuri, lakini kumbe nyie tafsiri yenu sio ile mnayohitaji. Nitahakikisha katika kipindi changu, Mwenyezi Mungu anijalie, kwamba Mpimbwe inafunguka, lakini matamanio yangu mkoa unafunguka. Mheshimiwa Sheikh.